Unachukua jukumu gani hapo?
Pale mimi nachukua jukumu pale, siwezi nikachukua jukumu la kusema ngoja nimuue, hapana. Kuna vyombo vya sheria. Na kama kuna vyombo vya sheria, siwezi nikachukua mimi maamuzi. Kuna polisi. Mimi nakwenda kituoni kutoa taarifa, kule akinipa labii bwana tunakupa na askari naenda kuwachukua wale watuhumiwa.
Sawa, wakishakamatwa mke wako unazidi kuwa naye ama unaachana naye kwa sababu hutorudisha kile kitu mzee?
Hapana. Unajua ni mapenzi ya wawili. Sasa yaweza yakamvunja mtu mwingine nguvu kati kile kitu kishatokea, kati tushapendana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume fulani hivi mwenye miguvu yake, mwenye mipawa kuanzia chini ya nyayo mpaka juu ya utosi. E bwana, leo niko maeneo fulani hivi ya Unyamwezi, niko napiga stori mbili tatu na mzee wangu hapa kuhusu masuala ya kifamilia na kijamii zaidi ambayo yanasumbua watu wengi sana katika akili zao kwenye ndonga. Ukisikia bonge la ndonga ndo hapa. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Ni mzima wa afya.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Doto Asmani Mzunga.
Sawa bwana, mimi na kipengele changu kimoja hivi ambacho kinatatiza watu wengi sana katika jamii ambacho ni hivi. Kwa mfano, wewe kama mzee, si ndio?
Ndio.
Umemwoa mwanamke wako, ukawa umetoka kiharakati kikazi zaidi, wakati umeenda huku kama mwezi mmoja hivi, unarudi, unafika tu nyumbani, unapewa taarifa kuwa mke wako ambaye unampenda, watu ama mawashikaji wameingia na kuweza kumuingilia kinyume na maumbile yake. Je, wewe unadhani utachukua hatua gani? Utaachana naye ama utaendelea kuwa naye?
Kwa kweli siwezi nikamwacha. Kwanza nachukua jukumu kwa muingilia kinyume na maumbile na kinyume vile vile cha sheria yake, itabidi nikae na mke wangu.
Ndio, ndio.
Je, wale watu wanawatambua? Kama tuwafuatilie.
Ni washikaji unakuta kama 20 hivi.
Ndio.
Unachukua jukumu gani hapo?
Pale mimi nachukua jukumu pale, siwezi nikachukua jukumu la kusema ngoja nimuue, hapana. Kuna vyombo vya sheria. Na kama kuna vyombo vya sheria, siwezi nikachukua mimi maamuzi. Kuna polisi. Mimi nakwenda kituoni kutoa taarifa, kule akinipa labii bwana tunakupa na askari naenda kuwachukua wale watuhumiwa.
Sawa, wakishakamatwa mke wako unazidi kuwa naye ama unaachana naye kwa sababu hutorudisha kile kitu mzee?
Hapana. Unajua ni mapenzi ya wawili. Sasa yaweza yakamvunja mtu mwingine nguvu kati kile kitu kishatokea, kati tushapendana.
Ndio, ndio.
Itabidi nimvumilie niwe naye tu. Na kiangalia nimeshazaa naye, nimeshajukuu.
Bwana, hii kali sana bwana, watu wana mapenzi ya dhati, so kwamba kila mwanaume ana mpango wa kukuchezea. Hapana, hebu chunguza vizuri, watu wanapenda, watu wanapenda. Mzee, asante sana, tuko pamoja sana, shukrani.
Nashukuru sana. Vizuri sana. Pamoja wote.
Poa poa. Bwana, mambo vipi?
Naona fresh ndugu yangu.
Uko poa?
Kama kawa, kama dawa.
Mzima kabisa?
Mzuka sana una.
Unaitwa nani?
Naitwa Zumo, anafahamika kwa jina la Zumo Trainer.
Zumo Trainer.
Trainer, personal trainer, yes. Hey, mwanangu. Huu kwanza ni mtihani. Ni mtihani. Bwana mimi kwanza ngoja niulize kwanza.
Unaua.
Au wanaume mmemwingilia kwa lazima au kwa makubaliano?
Yaani kwa lazima hawajakubaliana ni.
Mimi naendelea kumpenda kwa sababu akupenda.
Eh?
Nitaendelea kumpenda kwa sababu akupenda.
Mbona inatisha sana.
Mapenzi yana nguvu mzee. Mapenzi yana nguvu. Kama kweli nimempenda toka moyoni, kwa sababu mapenzi hayakai tumboni wala mdomoni, yanakaa moyoni.
Ndio.
Kama kweli moyo wangu umempenda, bwana mimi nitakaa tu.
Ndio. Lakini huwezi ukairudisha ile.
Sasa utafanyaje sasa? Imekaa imekuwa, kwa hiyo umwache, hajaamua yeye. Amelazimishwa sio? Kwa hiyo tutafanyaje sasa?
Da! Bwana, watu watakufikiriaje? Jamii ambayo unakaa nayo inakuzunguka, inakufahamu wewe ni mtu mkubwa sana eneo lile.
Mimi ninachokifanya hapa na usikiliza moyo wangu kwanza unasema nini? Yaani sisikilizi watu. Kwa sababu mapenzi huwa yanagombanishwa na mtu wa tofauti kabisa. Hamgombani nyinyi. Mkuta nyinyi mmegombana, basi kimegombanisha pesa au mtu wa karibu amekuja kugombanisha. Lakini nyinyi kama mmependana, hata iweje baba, hamwezi kufanya kitu cha tofauti na ambacho mmeamua nyinyi.
Da!
Umeona bwana? Mapenzi yana nguvu mzee.
Eh bwana. Umesikia hiyo? Mapenzi yana nguvu bwana. Kuna watu wanapenda mzee. Kuna watu wanapenda, wakipenda wamependa kweli. Hata ufanye nini huwezi ukawachanisha. Bwana, huyu ndo mjadili wetu mkuu Ambaye alijadili na kusema kuwa yeye ataendelea kumpenda mke wake, anampenda sana. Poa brother, shukrani sana, tuko pamoja sana.
Bana fresh mwanangu. Baridi mwanangu. Mzuka sana.
Poa poa, asante bwana.
Nakubali.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Haji.
Ali.
Haji.
Ah?
Haji. Naachana naye.
Unaachana naye? Ah, kwa nini uachane naye?
Hapo wagumu hapo.
Kwa sababu yeye anakupenda na wewe mmependana mkaidiana kwamba changamoto zitazotokea mtakabiliana nazo. Wewe kwa nini umwache?
Hapo sielewi hapo.
Au unamnyonga tu?
Siwezi kumnyonga, sinaachana naye tu.
Unampa talaka? Kweli?
Yeah.
Na hao watu waliomuingilia kinyume na maumbile unachukua jukumu gani baada ya kuachana naye?
Sijajua nafanyaje.
Hujajua unawafanyaje? Kweli?
Yeah.
Basi asante sana. Na wapenzi watazamaji wa Nia TV, huyu ndo mwamba ambaye alisema kuwa ama amesema kuwa pindi atapokuta mtu wake mwenye mahusiano naye ama mke wake kaingiliwa kinyume na maumbile, anaachana naye. Bwana, watu wanapenda na watu wanapenda kuplay na kuchezea. Bwana, usikose kufuatilia. Hii ni Nia TV. Usisahau kulike, kusubscribe. Kila siku inapatikana ndani ya YouTube na sehemu zingine tena. Asante, mimi ni wako Naija Ali. Asante sana, tukutane sehemu nyingine. Asante.